Jina langu watakuwa wakuu.
They shall be great.
Aviation FM, kituo cha ufunuo.
Hakika ni mpango wa Baba. Sema, sisikii. Hakika.
Safina Sebuleni, funguka macho, erevuka, mshinde shetani.
Leo ni ile siku nyingine ambayo pia Mo amenifanyia hiyo kitu. Wasitaki kuingia sebuleni nisipokuwa na kikombe changu hapa. Sita enjoy sana.
Mm-mm.
Wanataka nikisip kidogo chai inaingia. Pastor akigonga msumari.
Jana, wait. Jana ungenipa tu credit yangu, leo ungekuwa na chai. Lakini kwa sababu wewe ulisema ni kwa uwezo wako.
Umenifanya. Umenifanya aje bane?
Kwa uwezo wa nani? Wa Yombo.
Umenifanya aje mwana?
Sasa Yombo kwa uwezo wake ana kikombe.
Acha pastor akianza maneno yake ni zame zame hapa studioni nione kama nitapata.
No movements, no movement allowed kwa studio.
Taka tuingie pale katika kitengo cha Safina Sebuleni na tumesema kwamba leo is all about
It's all about why personal dedication. Ni kufahamu kwamba mbona ufanye personal dedication. Kuna mtu pia anajiuliza personal dedication ndio nini na mbona nifanye?
Ndio maana zinaitwa siri, na ni siri za ndani pia.
Yes. Za ufalme wa mbinguni. Za ndani sana.
Hawezi ukapata popote.
Yes.
Na wale ambao wamefuata siri hizi wameishi katika testimony, testimony.
After testimony. After testimony.
And someone even this morning you are going to testify.
Yes.
Iwapo unaenda kukaa utulie, usikie vile pastor anatufunza asubuhi na ujaribu. Mimi hupenda kusema jaribu tu.
Yes.
Hata usiseme jaribu, just try.
Just try.
Jaribu tu huyu Mungu wa baba wetu leo. Useme hii kitu wacha leo nione.
Yes.
Sema tu acha nione. Kama wewe ni mtu wa biashara, leo sikiliza hizi siri za ndani alafu fanya vile pastor atatufunza. Na alafu utatuambia matokeo, si ndio?
Yes. Yes.
Maana we don't doubt.
Yes.
Tunajua kwamba Mungu wa baba wetu is consuming bila shaka.
Consuming fire.
Nataka tuingie katika Safina Sebuleni rasmi, manake asubuhi ya leo nakwambia unaenda kubarikiwa, unaenda kufunguliwa, unaenda kwenda katika kiwango kingine tofauti, unaenda kuwekwa huru.
Yes. Yes. Yes.
Sitaki nimalize utamu. Pastor, tuko kwako.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, asubuhi njema. Tukiwa katika wiki 7 za urejesho. Katika kitabu cha Zakaria mlango wa 9 mstari 12, ingali wewe ni kama mtumwa, kuna yale mangumu ambayo unapitia, lakini Mungu anasema ni wakati urejesho wa double portion, yani urejesho maradufu. Na katika hii season ndio season ambao nabii mtume Apostle Peter Manyuru ameinuliwa katika anga ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuambiwa na Yesu Kristo ni wakati wa watu wangu ambao wamelemewa, ambao wameshindwa, ambao wamekata tamaa. Hebu sikia neno la Mwenyezi Mungu.
Zechariah chapter 9 verse 12. Return to your fortress, you prisoners of hope.
Yes.
Even now I announce that I will restore twice as much to you.
Unaona? Maana Mungu ameweka ahadi. Wewe ambao wewe ni mtumwa, wewe ambao umelemewa, maana umejaa na matumaini, lakini matumaini ijawahi fikiana. Nataka nikuambie, katika hii season ni season ambao Mungu anasema atakurejeshea maradufu. Kumbuka katika hii wiki nabii mtume Apostle Peter Manyuru anatuongoza katika ibada kuu ya kutia wakfu wa binafsi. Jiandae katika hii wiki siku ya Jumapili, maana ni wakati urejesho maradufu katika maisha yako. Na ukumbuke siku ya Ijumaa ni Ijumaa ambayo huwezi kukosa katika ibada. Ile haki yako ya kuzaliwa ambao ukupatia uwezo, ukupatia mamlaka. Ukisema nataka kununua shamba, hiyo ni haki yako ya kuwa na shamba. Ukisema nataka kununua gari, hiyo ni haki yako ya kuendesha gari. Ile haki yako ya kuwa na mke, haki ya mke kuzaa watoto, haki ya kwenda kimataifa, na hiyo haki itakuwa unaipokea na urejesho mkubwa katika siku ya Ijumaa katika mkesha. Songea karibu, karibisha jirani, karibisha rafiki, mwambie wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Asubuhi ya leo Mada yetu kuu, kwa nini kutia wakfu wa binafsi? Mai ni swali kila mtu anajiuliza. Hata mgeni akija JTM anapokombolewa anaambiwa tia wakfu wa binafsi. Maswali ni mengi na kila mmoja anasema, si Yesu alikufa msalabani jamani? Na akasema yote imetimia, yote imekwisha. Lakini swali ni je, kwa nini basi unalia kibiashara? Kwa nini basi pale kwa ndoa kuna kilio? Umezaliwa kutoka kwa ile jamaa, katika ile family. Kwa nini unajilaumu kusema, hii Mungu uliona tu nizaliwa kwa hii family kabisa kabisa? Yaani ulisema huyu akuwe mama yangu. Ulisema huyu akuwe baba yangu kabisa kabisa.
Akachagulia watu baba wengine.
Akakuona
Akaona tu mimi ndiye anipeleke hapo.
Wewe tu. Maana kila mmoja ako na swali. Na kila mmoja anataka kubarikiwa, anataka kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake na kufurahia katika maisha yake na kusema basi hata kama nimezaliwa na huyu mama, nikazaliwa na huyu baba, mimi nafurahia. Maana kuu ya kutia wakfu ni nini? Na kutia wakfu ndio nini katika maisha yetu? Kutia wakfu ni kutoa sadaka mbadala. Ni sadaka ya kuchinja. Ni sadaka ya kutawaza ili utakasike. Ni sadaka unafanya agano na Bwana Mungu wako. Ni sadaka unakabidhi maisha yako kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akutumie katika njia ya uungu. Maana wakati unapoonekana favor iko juu ya maisha yako. Hata kama mtu hajataka kujua maisha yako iko namna gani, ataanza kusema na huyu Maureen ako na Mungu. Vile anaonekana huyu Jose ako na Mungu. Ni kwa sababu gani? Your appearance, your character. Maana mara mingi tunataka kuenenda katika njia ambayo inavutia Mwenyezi Mungu, lakini tunakuta hatuenendi katika njia iliyo bora, na hapo tunakuwa washukiwa. Mtu akiona vile ile walking style nasema huyu jamaa hata vile anaangalia angalia, huyu ni mwizi.
Ni mwizi.
Umesikia vile ameongea?
Nilikuwa Uganda wakati mmoja nikisoma Pastor University. Kitambo 2007 huko nikiwa University Uganda.
Yes.
Ilikuwa ukipita street Kampala na uongee Kiswahili na unaona Waganda wanashikilia mabagi zao na nguvu.
Wanajua wewe mshukiwa. Maana waliambiwa.
Aliambiwa.
Kweli kubaya.
Na ndipo unaona karakta ya mtu. Ndio watu wengi huangalia kwa interview. Vile unavyoongea na vile unavyoangalia angalia, hiyo ina define karakta yako. Hata uso wako unazungumza zaidi jinsi ulivyo, ambayo iko rohoni na katika tabia na mwelekeo wako. Kwa hiyo wakati tunaposema kutia wakfu utu wako, maana wewe ni mtu na uko katika mwili. Huu mwili uko na hisia. Huu mwili tunaona kuna fikira. Huu mwili tunaona kuna mwenendo. Huu mwili tunaona kuna tabia. Na hii yote yaashiria katika maisha yetu tunataka kuona utu ambao ni mkamilifu katika ulimwengu wa kiroho upande wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini neno la Mungu linatuambia vyema kabisa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 mstari 16. Neno linatuambia sasa wewe ni nani? Maana wewe unasema nimezaliwa huku, hii ni kama wanitaki, mimi na feel niko rejected. Hey, Mimi vile naenda ni kama niko too much stagnated. Hii vile naendelea naona tu narudi nyuma kimaisha. What is happening? Na wewe ni nani? Hebu sikia neno la Mungu linatuambia wewe ni nani.
1 Corinthians chapter 3 verse 16. Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is sacred, and you together are that temple.
Amen.
Amen.
Sasa kitu ya kwanza, kabla useme nilizaliwa na huyu mama, nikazaliwa na huyu baba, maana chuki imejaa, hasira imekuja. Ukiangalia ndugu yako unataka uitwe high class. Kabla ujiite high class ama low class, ni vyema kabisa ujue ya kuwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sio rejection, sio magonjwa, sio umasikini, sio madeni, sio ndoto mbaya. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linasema yeyote ataguza hili hekalu, Mungu mwenyewe atakabiliana na yeye. Maana kuu ya kutia wakfu utu wako ni kuukabidhi kwa Mungu, maana wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ili Roho Mtakatifu achukue ushukani rasmi. Sio ndoto mbaya, sio uitwe masumbuko, sio taabu akuwe ndani yako, sio tabia mbaya, hisia mbaya, lakini Roho Mtakatifu akuwe ndani yako na kuongoze, maana yeye ni mwalimu na Yesu Kristo ndiye mwanga wa hatua zako. Asubuhi ya leo, maana tumeuzwa katika dhambi, na wakati umeuzwa kwa dhambi ina maana gani? Walichukua hiyo suruali, wakachukua hiyo makucha, hiyo nywele, hiyo mchanga ya mguu, hiyo kiatu ama itwe socks, chochote walichukua ni cha kwako, ni nafsi yako, ni jasho yako, ni damu yako. Wakaenda katika madhabahu ushirikina, ukauzwa kwa dhambi. Sasa wewe umelaaniwa. Ile laana inanena juu ya maisha yako. Ukiwa pale kazini, karakta yako, utu wako uko namna gani? Je, wewe ni yule tunasikia mtusi watu? Wewe ni yule tunasikia kwa biashara wazungumzia watu vibaya? Maana kwa mfano, karakta ya mtu katika biashara, unakuta mteja amekuja kwa biashara vizuri, amekuuliza, jambo, nataka kununua hii nguo, unauza pesa ngapi? Umekuja kuuliza bei ama kununua? Sasa tunaona wewe mwanabiashara, karakta yako haiambatani na mwanabiashara. Kwa hivyo utu wako katika biashara haufai. Uko pale kwa ndoa, mume wako amekwambia, my sweetheart, the one I look my heart paragasha, niletee maji ya kunywa. Hauna miguu, haujui mfereji iko wapi. Karakta yako kama bibi, kama mke katika ile nyumba iko wapi? Kwa hivyo inaonekana uko pale kama umbo la mwanamke, lakini karakta ya bibi hakuna. Wewe kama bwana katika ile nyumba, karakta yako iko wapi? Wakati mama anatuma mtoto, enda kwa baba akupatie hiyo hela ukanunue kalamu. Mtoto anakukujia, baba, anataka pesa ya kununua kalamu. Mama hajakupatia.
Kuna ule mwenye aliyejibu mtoto, enda uandikie meno. Umenikumbusha mbali sana.
Unaandikiaje meno?
Umenikumbusha sana pastor, umenikumbusha mbali. Na alikuwa
Waandikie meno.
Meno inaweza andika.
baba, imagine. Aliambia mtoto enda andikie meno. Very unfortunate.
So bad.
Maana ile karakta Ya wewe kama baba iko wapi?
Haiko.
Ile karakta yako kama mama iko wapi? Wakati baba anasema we mjinga kama mama yako, karakta yako kama baba iko wapi?
Mm. Mm.
Maana wakati unaposema kutia wakfu wa binafsi utu wako, inamaanisha tumeuzwa katika dhambi, na katika dhambi chochote tunataka hatuwezi timiza, maana ile dhambi ina nguvu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Warumi pale mlango ni wa 7 mstari 14, hebu sikia neno la Mungu jinsi anavyosema.
Romans chapter 7 verse 14. We know that the law is spiritual, but I am unspiritual, sold as a slave to sin. Verse 15. I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do, but what I hate, I do. Verse 16. And if I do what I do not want to do, I agree that the law is good. As it is, it is no longer I myself who do it, but it is the sin living in me.
Unaona?
Yes.
Sasa maana kutia wakfu, wengi mnasema oh, sisi hatuko kwa sheria tena. Nataka nikuambie ni vyema kabisa ujue tumesoma New Testament. Wewe unasema wewe ni wa New Testament. Umeuzwa katika dhambi, na ile dhambi ina mamlaka juu yako. Ndio katika interview ulipata kazi, lakini wakati ulipewa cheo, kwa nini ulibadilika? Character changes. Na ndio unaona katika ile kazi wakati ulipata, hata pale kazini tunasikia jinsi unaongelesha watu, hata watu wataki story, wanakujua, wanajua jinsi unavyoenenda, wanajua kasoro ndani yako, na hiyo kasoro ndio inafanya watu wajitenge na wewe. Na kwa sababu hii leo hii uko katika hali ya upweke, haujui utamgeukia nani.
You are alone.
Mm. Alone. The Lone Ranger in the office.
You are alone.
The Lone Ranger. Eh?
Na hapa ndipo napata sasa, kwa sababu uko katika hali ya upweke, tunaona ulikuwa umeokoka, umebackslide, umeanza kunywa kamunyweso,
Eh. Mm. Kupata company.
unatafuta company. Maana pale kwa ndoa ulianza kufeel unwanted, tunakuona katika mipango ya kando.
Mm.
Why? Your personality is changing. Maana umeuzwa katika dhambi. Maana walichukua ile suruali, itwa ni makucha, ukauzwa katika dhambi. Maana wanapoenda katika ushirikina, nafsi yako inauzwa upande wa giza. Ni kama vile mambo ya Walawi 17 mstari 11. Neno la Mungu linasema tumepatiwa damu, maana damu ndio inabeba uhai wa kiumbe. Tumepatiwa tufanye upatanisho katika madhabahu juu ya nafsi zetu. Sasa ili uuzwe katika dhambi, neno la Mungu linasema ile damu ya kiumbe wakati iko katika madhabahu inafanya upatanisho kwa sababu ya nafsi zetu. Hebu sikia neno.
Leviticus chapter 17 verse 11. For the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar. It is the blood that makes atonement for one's life.
Unaona? Kwa nini hiyo damu ifanyayo upatanisho juu ya nafsi zetu? Asubuhi ya leo, sijui walichukua ni suruali ya kwako ama walichukua damu ama ni hiyo vazi. Sijui walichukua nini kwako. Tunakuona pale uko katika biashara, uko pale kazini, wewe ni bwana ya fulani, wewe ni bibi ya fulani, tunasikia wewe ni mtoto wa mbale ya fulani, Lakini tabia haziambatani na ule bwana unajiita na yeye ni baba ya kwako. Ni kwa sababu gani? Umeuzwa katika dhambi. Hauenendi na hata tabia zako haziambatani na familia ya kwako. Hata baba anasema hizi tabia ki huyu mtoto.
Ni za nani?
Hey, hadi akaita mama, hey, my sweetheart.
Huyu mtoto.
Huyu mtoto. Hey, hizi tabia kwenye kuna mtu kama huyu?
Yule ndugu yako ama ni mimi naona peke yangu?
Mwasi.
Mmeangalia kwa kina mangu hakuna. Makazi ni hakuna. Hey. Hii mbegu ni ya wapi? Hata wachungaji wanasema hii breed si hapa.
Si hapa.
Umeombewa, umewekewa mpaka miguu.
Miguu bado. Bado.
Umekunywa mpaka mafuta.
Bado.
Umefanyia kila kitu, haiwezekani.
Bado.
Kuna karakta ya Ukristo ambayo inatangatanga kila kanisa ikiharibia wachungaji majina. Na hii karakta ambayo isikizi mafundisho husambaa kila mahali kutangatanga ikisambaratisha washirika. Karakta hata katika nyumba ya Mungu iko. Na hii karakta ni karakta ambayo inatumika na shetani vibaya. Lakini hajui yeye ni karakta ya shetani. Na kwa sababu hii Nabii Mtume Apostle Peter Manyuru ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu hizi karakta zinazuia urejesho katika maisha yako. Sio wakati wa kutusi pasta. Wakati unatusingi mapasta, karakta yako wakati unaongea, hebu jiangalie na fikira ambazo uko nazo. Tuongee ukweli. Neno la Mungu linasema njoni tusemezane. Na asubuhi ya leo wacheni tusemezane ukweli. Hebu angalia jinsi unavyowaza. Hebu tazama hata katika maombi unaomba aje. Hiyo ndio inalingana jinsi ulivyo, jinsi unavyoomba. That is your character. That is where you are.
Everything is about character.
Character.
Nataka pastor ashikilie pale. Character ndio pia imekufanya leo hii una kazi.
Yes.
Leo hii una mke, hauna bwana.
Yeah, hauna bwana.
Biashara ilididimia. It's about character.
Character.
Nataka tuanzie pale. Sijui kama Mo umepata kitu.
Anasema kwamba character ninafanya, anasema sio lazima tuolewe.
There's a problem by the way. Ati sio lazima.
Wewe kuna sio lazima.
Kwa nini wengine wanaolewa? After imeingia miaka imesonga songa.
Sio lazima.
Sasa unaanza kusema sio lazima. Hata mi baba yangu hajanifukuza.
Sio lazima.
Kitanda bado iko very much intact.
Kwetu kuna ugali.
Ugali iko, kikombe yangu bado iko.
Tuingie katika chumba cha habari. Anthony Nyongesa yuko hapa, tunaanzia pale pale penye pastor ameachilia pale. So wewe taka kusonga ni katika kitengo cha Safina Sebuleni. Leo tunajadili personal dedication, umuhimu. Swali ni mbona? Ndio maana unaona pastor anakuuliza maswali pia wewe.
Yes.
So uanze kujipeleleza ndani. Shida iko wapi? So unapojipeleleza, tuingie katika chumba cha habari. Alafu mo leo ikiwa ni taking you back in time.
Yes.
Throwback.
Thursday.
Nasikia leo tufanye kidogo pale katika Aviation Radio tunapoenda katika mapumziko, tupate vitu viwili vya kale.
Yeah.
Akasema.
Leo uchezi ngozi ya kondoo?
Chukulia hapo.
Mimi si mwimbi.
Akasema.
Nyumba ya baba yangu
Aha.
sio ya walevi, bali wanyang'anyi, bali ndilo la baba yangu.
Kuisha. Ndio hiyo.
Sasa amemaliza. Hiyo ndio inakuja pale katika Aviation Radio. Mapumziko mafupi alafu tuweze kurejea. Hii ni Safina asubuhi ya leo katika Aviation Radio, Aviation TV na pia pale katika mitandao. Mimi naitwa The Earthquake himself, Selector Warrior Jose Yombo.
Inafahamika kama Rina Mwai.
Nami ndugu Patrick Ngugi.
Mtafsiri wetu wa lugha ya ishara aliingia studio mapema sana.
Anafahamika kama Jacqueline Nyambati. Sana.
Jackie Jackie akafanya hiyo kitu.
Kutoka Mwa jiji la Nairobi, jumba la Kahawa House, tunakusanya na kubambanya taarifa, matokeo na matukio kutoka kona zote za humu nchini. Tunakupakulia peupe bila kuegemea upande wowote. Huu ni ubao wa Aviation FM.
Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma umeendelea kutatiza masomo kwa wiki ya pili sasa, licha ya serikali kuonya kuwachukulia hatua za kinidhamu wahadhiri walio kwenye mgomo ambao serikali inasema ulifutiliwa mbali na mahakama. Katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, wahadhiri chuoni humo wamedai kukandamizwa na usimamizi wa chuo hicho, wakisema umekataa kuwapa haki yao licha ya serikali kutuma shilingi milioni 44 kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mgomo huo. Muungano wa UASU tawi la chuo hicho sasa umeitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC na wizara ya elimu kuingilia kati.
The money has been set from government and they are telling us, no, we cannot pay it on diagonal basis, we can only pay it on horizontal basis. Which university is being paid on horizontal basis in this Kenya today? Na serikali imetuma pesa yao. The money that we agreed with them so that we can go to class, they have refused now. They have even sent a letter saying we will not get it. And that's why we are very, very angry. From 2017 to date should be in excess of half a billion. And a part of it is what we are fighting for to come from the national government. We may get about 100, 120 from the national government.
Boyd Were, mwanawe aliyekuwa mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM kwenye uchaguzi mdogo eneo hilo ili kutafuta mrithi wa babake. Hii ni baada yake kuibuka mshindi kwenye uchaguzi wa mchujo hapo jana kwa kura 18,210, mpinzani wake wa karibu Newton Ogada akiwa kwa mbali na kura 3,037, huku waliosalia wakipata chini ya kura 1,000. Matokeo hayo yalitangazwa na afisa wa usimamizi wa chaguzi za mchujo Felix Ngala mjini Oyugis.
The first candidate who was vying for this seat was George Otieno, who garnered 396 votes. The second was Dr. Adel Oton, who got 463 votes. We had Daniel Okilo, who got 621 votes.
Ni wakati wa serikali ya Kenya kukiri kwamba imelemewa na operesheni ya kurejesha utulivu nchini Haiti na kuwarejesha nchini maafisa wake wa polisi. Ni kauli ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye amekosoa serikali kwa madai ya kupotoshwa kuhusiana na kuwatuma maafisa wake nchini humo, hasa baada ya kubainika kuwa maafisa watatu wamefariki kufikia sasa. Usemi wa Musyoka unajiri baada ya Rais William Ruto kuyashutumu mataifa anayosema yalikosa kutimiza ahadi zake kuhusiana na kufadhili kwa operesheni hiyo.
Inafanywa na DCI na yangu tu ni kuhakikisha
The mission has operated in a volatile environment under enormous constraints. It has been underfunded, under-equipped, and operated below 40% of its authorized personnel strength.
The Haiti mission is a failed mission, misadvised. How many heads of state visitor actually attended this William Ruto convened high-level segment on Haiti? You just find maybe third secretaries, second secretaries, and him lecturing to people who are actually clearly not even interested. I mean, when Donald Trump took over, he said they are not interested in this mission.
Ubao wa Aviation na Anthony Nyongesa.
Kwingineko, polisi jijini Nairobi wamesema wanaendeleza uchunguzi katika kifo chenye utata cha mwanamke mmoja kwa jina Zaituni Kavaya anayedaiwa kuanguka kutoka jengo moja la ghorofa alikokuwa akifanya kazi za nyumbani mtaani Kilimani. Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, mwenda zake alifariki baada ya kugongwa na kifaa butu, huku kanda za CCTV zikimwonyesha akiwa ameshikiliwa na mwanamume mmoja kwenye ghorofa kabla ya kumwachilia. Jamaa za mwenda zake na chama cha wafanyakazi wa nyumbani wameendelea kudai haki.
inafanywa na DCI na yangu tu ni kuhakikisha kwamba tumeendelea na uchunguzi na Zaituni atapata haki. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria.
Tunaomba rais wetu pia aweke hizo na wapitishe Ratification of C189 and C190. Now, not only paperwork, but we need action.
Na dakika ni 12 baada ya saa 2 na ndio mwisho wa ubao wa aviation kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tembelea tovuti yetu ambayo ni www.aviationfm.co.ke. Mimi ni Anthony Nyongesa.